Nataka maboys kama hawa bwana. Bro, habari gani bwana? Naitwa nani?
Onesmus.
Onesimus. Onesimus, hebu bwana, ukisimama hivi si vizuri. Itaonyesha kwamba Waislamu hatuna nidhamu. Mgeni anakuja kutembelea alafu anasimama wakati kuna viti bro bwana. Hii itakuwa ni picha mbaya sana. Onesimus, hebu kaa hapa kiasi. Angalau tu unaweza kuwa hata wewe ni jirani yangu nyumbani ama hata kwa plot na vile sijui inatokanga usiku. Keti tu hapa kiasi bro. Feel free, feel at home. Ehe, brother, umesema unaitwa nani? Aliye na maiki. Mwalimu, chukua maiki kidogo.
Naitwa Ivan.
Chukua maiki kidogo. 26 26 29 Mathayo.
26:29 inasema, kitabu ni cha Biblia, inasema mwalimu, lakini nawaambieni sitakunywa kabisa.
Mwalimu 26 26 29. Haya basi, anabati lishaondoka. Basi tu. Mpe huyu mwingine. Bati lishaondoka, limetoka tu. Brother, habari yako bwana?
Nzuri sana.
Hebu nikumbushe jina.
Onesmus.
Onesimus. Muislamu Kristo bro.
Mkristo.
Kristo. Karibu kwenye mkutano wa Uislamu brother.
Asante sana.
Jisikie uko huru.
Asante sana.
Jisikie uko huru, uko free. Unatumia maji ama unatumia chai?
Kwa vyote
Unatumia vyote. Uislamu, mpatieni maji pale, hiyo chupa ndogo.
kwa sasa hivi niko sawa, asante sana.
Unaona? Asa Onesimus, sisi tuko hapa, lengo letu ni kuweza kusomeshana. Unaona? Tunasomeshana tu maneno ya Mungu. Hebu unaweza kuwa na swali, unaweza kutuuliza sisi kama Waislamu. Swali ambao unalionanga linakwanga mimi huwa linanipatia tabu sana. Nisema nikikutana na Muislamu nafikiri naweza nikamuuliza akanisaidia na majibu.
Kwa sasa hivi sina swali, lakini tutakuwa pamoja hizo siku zingine. Maswali tutaulizana baadaye.
Tutaulizana baadaye. Lakini kwa sababu mimi si mchoyo na wewe ni mchoyo, hujanialika katika dini yako. Mimi nakukaribisha katika Uislamu.
Mambo ya kukaribishana kwa ndeni sio sasa hivi, kwa sababu ndeni hakuna mahali inapeleka mtu.
Dini hakuna mali inapeleka mtu. Na nikikuonyesha kwamba dini inaweza peleka mtu mahali,
Hiyo
nikikuonyesha kwamba dini inaweza peleka mtu mahali, utakuwa tayari kuifuata?
siwezi kuata kwa sababu hata mimi niko na kuna vile naweza kukuonyesha ya kwamba deni hakuna mahali inapeleka mtu.
Tumia maiki vizuri. Tumia maiki vizuri.
Kwa sasa sina muda kwa sababu hata niko kazi nyingine, nilikuwa napita tu nikisikia kidogo. Kwa hivyo kwa sasa sina muda wa kuongea mengi.
Oh, safi kabisa. Naweza kutolea tu andiko moja alafu uondoke.
Sio kwa sasa hivi.
Dakika tu moja, hata hiyo dakika moja tu mingi, dakika moja kwanza yenyewe ni mingi.
Toa basi, toa basi.
Naweza kutolea moja. Utaka nikutolea kwenye Qur'an ama Biblia? Kipi kitabu nakiamini?
Toa kwa Biblia.
Nitoe kwa Biblia. Yaliyo ndani ya Biblia yote unaiamini?
Kabisa yote.
Unaiamini?
Yote kabisa.
Hebu receive kwanza simu ya landlord asije akakufungia mlango. Receive, pokea kwanza simu. Mwalimu 18:19 Yohana.
Inasema mwalimu 18:19 Yohana, inasema mwalimu 19, basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake.
Mpe mic kwanza. Brother, umesikia andiko?
Nimesikia
Aliyeuliza nani?
Yesu.
Aliyeuliza nani?
Rudia tena, rudia tena.
Amwambie arudie sasa.
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake.
Mpe sasa. Aliyeuliza mwingine nani?
Kuhani mkuu
Alimuuliza nani?
Yesu.
Alimuuliza nini?
Habari za wanafunzi wake.
Aha, leo ni mwanafunzi wa Yesu. Aha. Duma. Duma.
Sikiliza mwanafunzi wa Yesu niko naye kwenye meza. Endelea.
Inaendelea ikisema, na habari za mafundisho yake.
Safi kabisa.
Yesu akamjibu.
Mpe maiki. Huyu mkuu alipomuuliza Yesu habari za wanafunzi wake, kama wewe ulivyosema ni mwanafunzi wa Yesu, nani anapeana majibu?
Yesu ndiye anajibu.
Yesu ndiye anajibu. Sawa? Sawa eh? Aha. Mpe sasa anajibu nini?
Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Nimesema na ulimwengu waziwazi siku zote nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu.
Safi. Mpe. Brother, Yesu wanafunzi wake, na wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Siku zote mchana peupe. Yesu anafundisha wapi?
Kwa sinagogi.
Aha. Wewe ushaingia ndani?
Sinagogi ni nini?
Sinagogi ni nini? Mimi nasema na hoteli.
Kwa maarifa yako hayo.
Kwa maarifa yangu. Tutumie kitabu gani? Tutumie nini?
Tumia Biblia.
Nitumie Biblia mpe. Fungua mwisho muonyeshe mwenyewe msomi mzuri huyu, mwanafunzi wa Yesu. Mzee usijishike kidefu, utafanya nikuonee huruma. Mpe asome mwenyewe. Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka. Haleluya. Brother, soma. Malalamishi police station, habari kuandisha magazeti, imani kanisani yangu msikitini, hapa maandiko. Biblia inasema sinagogi ni nini?
Haya maandiko yako kwa kitabu gani?
Hebu ngoja kwanza. Brother, hebu nisaidie na macho ine. Huyu jamaa ana tatizo la kuona. Hebu nipe macho ine. Namuona anapata taabu sana. Mpe miwani. Mpe miwani. Brother, tumia hii utaona vizuri maandiko. Mwalimu, kazi kwako, mkabidhi hiyo. Anaona? O, nimeona akishika macho ine. Wewe unataka? Haya sawa, nitakukujia. Brother amesema naona. Shukrani. Sawa. Inasemaje?
Hapo imeandikwa msikiti wa Wayahudi.
Safi. Safi kabisa. Brother, lakini kotini unakuwa umeshafungwa.
Lakini kidogo tu,
Subiri hapo.
sikia kidogo.
Sinagogi tumepata ni nini?
Nataka kitabu cha Biblia kifafanue hayo.
Kitabu cha Biblia, kwani hiyo ni gazeti?
Hakuna kitabu kimeandikwa hapa.
Oh, hakuna kitabu. Mpe huyo, mpe.
Nataka nikione.
Mpe Timotheo kwanza 1:4, imprimato soma. Timotheo kwanza 1:4 imprimato. Piga mchuzi.
Timotheo wa kwanza inasema 1:4,
1:4. Umchuzi.
hadithi na nasaba.
Mwalimu 1:4:1 Timotheo kwanza imprimato.
Ndio. 4:1 inasema
Mchuzi.
katika siku za mwisho,
Mpe maiki. Biblia inasemaje? Brother, nisikilize mimi. Katika siku za nini?
Umesema Timotheo wa nne wa kwanza.
Nisikilize mimi. Nikitoa maandiko hapo ndugu yangu, hiyo simu itakusaidia hapa saa hii. Brother, andiko limesemaje?
Umesemaje?
Mpe arudie.
katika siku za mwisho
Mpe. Biblia inasema nini? Mwalimu, mpe mwenyewe asome. Mpe mwenyewe asome.
Sijui kusoma lakini nitajaribu.
Jaribu ama Moses brother, unaweza msaidia? Ndugu yangu mzuri sana huyu, huwa sipendangi kumguza kwa sababu ni mtaratibu. Soma andiko.
Ngoja kidogo tafadhali.
Ningoje wapi? Hebu mpe huyo maiki, mpe huyo, mpatie Jose maiki. Mpe huyo Jose.
Habari gani brother?
Nipo mwalimu.
Muislamu Mkristo?
Mimi Mkristo.
Brother, umeconfirm jamaa amesema dini gani? Amesema dini gani?
Kristo.
Mkristo. Mpe Biblia kusomee. Mpa isome yeye.
4:1.
Mjuzi hapo.
Katika siku za mwisho watu wengi watamuasi Kristo na dini yake.
Safi. Ehe. Ndio. Mpe. Brother, umeshaelewa kwamba siku za mwisho watu watamwasi Kristo Yesu, sawa?
Nimeshaelewa kabisa. Kweli kweli.
Na dini yake, kweli?
Kweli.
Safi kabisa. Tumepata Yesu siku zote alikuwa anafundisha kwa nyumba inaitwaje? Mpe. Unaona Biblia ni mpya. Brother, katika siku za mwisho watu watamwasi Kristo na nini?
Na dini yake.
Na Yesu alikuwa anafundisha kwa nyumba inaitwaje? Mpe. Wewe ukikataa maiki nakupa andiko.
Hapo niko sawa, nimetosheka, nimeridhika.
Uko sawa? Umeridhika? Asema bismi.
Hapo si yuko.
Mpe maiki, mwambie kama ameridhika, sema bismi.
Hapo kwa business yuko.
Hauko. Lakini katika siku za mwisho watu watamwasi Kristo na nini? Unaona? Mwalimu, ni vile ameshaondoka, ningemsindikisha na la mwisho. Hasa mpe urasa sasa. Waislamu tujuane kwa ishara ya mikono, walimu washafika. Waislamu tujuane wote, tujuane kwa ishara. Waislamu tujuane kwa ishara. Brother, habari gani bwana? Unaitwa nani?
Donald.
Donald. Hebu Donald kuja kidogo bwana. Hebu kuja, usikimbie. Sine utaniangusha. Donald utaniangusha. Wewe ni mwanaume bwana. Mbona hivyo tena? Hapa tukisema mpange laini kila mtu apate thao thao, utakuwa wa kwanza. Hebu keti hapa bwana Dona bwana.
Sema imani.
Unajua unaenda, keti tu hapa kidogo.
Yote.
Keti tu hapa dakika moja brother. Wewe ni mtu mzuri sana. Alafu niambie kama unatumia maziwa ngamia ama ya maziwa ya nini. Hebu keti hapa dakika tu moja alafu unaenda. Usalimie tu Wakristo wenzako hapo. Waislamu tujuane kwa ishara ya mikono. Waislamu wote tujuane kwa ishara ya mikono. Waislamu kabisa, mzee wangu huyu. Habari gani bro? Uko safi? Nisalimie tu kwa mkono bana. Shida iko wapi? Boss, habari gani? Hebu nikumbushe jina.
Naitwa Daniel.
Daniel. Daniel Toroitich arap Moi, rais alikuwa wa pili Kenya. Hii mnacheza na mzee. Alikuwa anasema harambee. Mimi walishainibebesha, keti hapa kiasi bro, dakika tu moja.
Ayo.
Mimi nikiwa shuleni walisema rais anapita, wakanisimamisha 2 hours, 3 hours. Eti wanasema Moi anapita, wale tuliona tu rungu. Ai bwana, wakati walikuwa wanatubeba. Madam, habari yako? Ndio hiyo. Haya, Waislamu tujuane kwa ishara. Waislamu wote tujuane kwa ishara. Waislamu tujuane kwa ishara. Bro, habari gani bwana? Salimie tu. Habari gani?
Salama sana.
Unaitwa nani?
Geoffrey.
Geoffrey, hebu naomba nikupatie tu kiti. Nikupe tu kiti. Najua uko sawa lakini nakupa kiti. Jamaa hata kwa roho na mkokoteni bwana. Kuja nikupe kiti. Wewe njoo nikupe kiti bwana. Kuja tu kidogo bwana. Wewe ni kijana barubaru bwana kama hawa. Unaona? Keti hapa kiasi. Unaona? Hivi ndio wanaume wanakaa. Rasta. Swali lako.
Before swali, Idris. Mzee wangu. Wewe sasa. Yaani nakupenda bure bure mzee. Wewe kulingana na utafiti yangu vile nimekuona. Unasikia? Kwa Mkristo magae.
Brother nisikilize.
Wewe tu.
Evans.
Hao wengine watu wanaweza ungua. Wewe.
Evans.
Yes sir.
Daa yako nimeiona ni ndogo tu. Hebu patia mwalimu maiki kidogo nikuonyeshe vile nitafanya. Chukua maiki kidogo mwalimu.
Mwalimu Idris.
Hebu kidogo tu. Nataka unishikie simu yangu niingie TikTok live. Kuja tu wewe ni mzuri. Kuja unishikie simu yangu niingie TikTok. Unaleta mzaa kwa mazishi. Haya. Hebu nimpe huyu. Mpe huyu kwanza nichukue swali lake alafu mwalimu apande. Brother, hebu chukua maiki kiasi. Hebu nikumbushe jina.
Mimi naitwa Geoffrey.
Geoffrey. Muislamu Mkristo?
Kristo.
Karibu katika Uislamu. Karibu katika dini ya Uislamu.
Na mimi niko sawa mali niko hapo.
Uko sawa? Safi kabisa. Unaweza kuwa na swali, unaweza kutuuliza Geoffrey?
Sina wakati wa ku compare notes from this religion to this religion.
Wakuuliza.
Mimi niko sawa hapa.
Oh, safi kabisa. Na mimi naweza kuuliza?
Sina wakati wa maswali kuhusiana.
Haya, sawa. Mpatie ule wa mwisho alafu nikurudi kwa Joseph. Bosi, habari gani bro?
Nzuri sana.
Hebu nikumbushe jina.
Naitwa Daniel
Daniel. Muislamu Kristo.
Mkristo
Mimi nakukaribisha katika Uislamu bro. Unatokea maeneo gani hapa Kenya?
Kiambiasi
Mumias. Mumias upande gani?
Ekero.
Sasa Idrisi na Musa Duma na engineer, sasa nyinyi mnisamee kidogo. Ekero vile kashina.
Ekero, Ekero, Mumias Ekero.
Ekero ena.
Nuulira mukero mubwene.
Vile kashina ekero ni hongo.
Bumanyi.
Ebumanyi. Oli muniafu.
Ndo muniafu.
Wanzushi.
Nangwa Daniel Musimbi omuniafu.
Wanzushina. Omuniafu wanzushi. Khunende ya kanusu. Khunende ya bakina nini? Bwana mwena hola na buka sarikei.
Ilakhanane RK arura nini?
Wakote na kujua. Arikei mnaitanaje na yeye?
RK shalumwikho wanje tawe, lakini emumanyire.
Unamjua? Unajua Ngenga?
Emumanyire.
Nimefanya naye kwa matatu.
Okay.
Haya sawa, swali lako.
Wenyerere beli swali lile na shichera shembere ono chakire ta.
Efwe ngoja leo brother, jamaa anasema hajui Kiswahili vizuri, mnisamee. Sawa eh? Tukifika pa Kisomali tutaongea Kisomali. Haya, brother. Efwe huliano na Muhammad ako wapi leo? Ya leo itashika sana. Fungo la 10 niletee mimi. Bwana huliano kwechesinja mahwa kanyasaye.
Ehe.
Nekikhonyera vitabu vyosi bibili. Kwikhonyera Biblia indakatifu, indakani indakatifu nende olunyali lwi Qur'ani. Shitabu shomulonji shawere khakaba. Lano ofo khwechesa khwefu khwechesinja mu Nyasaye ni mulala. Nyasaye wenye okhulamwa nende khusabwa ni mulala. Sine bataru tawe. Lano olikhende lirebo lyosi lyosi lonyala mbo onyala khureba efwe nga Abaislamu khukhuchibe.
Lirebo lyanje litsaliri.
Santa Musa, sikuuliza swali unakuja kujibu. Ndio. Reba. Kakore.
Esabanga okhwema kidogo.
Asante. Muhammad anasema naomba apige magoti kidogo aombe. Endelea.
Mborereko esabanga okhwema kidogo.
Asante.
Okhwema, yaani kusimama.
Asante. Ndio.
Swali langu ni je, linakuja hivi.
Reba Muliwanga.
Mulwanga erebanga liswali mbu uborere mbu Ikurani ndala ta nilimo Nyasaye mulala nendakano indakatifu iyalongwa nende wina, alafu emalanga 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 indakano ni ndala ta iya indakatifu shine ne Ikurani ni ndala yomulonji kati yefitabu bibiri fino ni ya wina ya Nyasaye nelali ya Nyasaye nini
Ndio. Ndio. Inamberi. Rejesha kwanza, rejesha kwanza kidogo sa, kidogo sa. Amala. Sawa. Safi kabisa. Oluti arebere vitabu fino fyosi sha Nyasaye ni shili yena. Sasa jambo la kwanza, injinia naomba hii Biblia irudishe pale. Swali yenye ameuliza tunakuja hapo sasa. Omwami, hebu muonyeshe hizo Biblia zote sasa. Swali lako mahali pe limetoka. Mpe tu hizo Biblia zote. Oluti ya kwanza hiyo.
endosi ya kwanza indakano Ikurani
Bandisha kombe shina. Bandisha barie.
baandichile mbo Ibibilia ya
Ya Afrika. Biblia ya Afrika.
ndakano.
Angalia kwanza, hii moja bado hatujamaliza. Hii wameandika aje?
Wameandika Bible.
African yaba malingefwe kwebiro mwikulu. Mpe ya pili.
Watoto
Mpe hii ya pili. Bandisha kwa mshina.
Andikire Biblia indakatifu.
Biblia indakatifu. Ya kwanza na African Bible ya Afrika, si ndio? Hii ndiyo ni ndakatifu, si ndio?
Na ino yarura ena.
Alina mpatia ya mwisho. Umeiona?
Endutsi.
Zinatoshana.
Yera naso bulayi.
Siakano bulai. Hii iko na vitabu 73, iko na vitabu 78 na iko na vitabu 66.
Gani iko na 73?
Iko na 73, muonyeshe. Ndio hii hapo. Ina vitabu 73. Muonyeshe. Ona pura mae polisi.
You know.
Injinia umesikia hiyo? Mpya. Brother, mpe hiyo ingine ya 78. Hiyo ni ya 66.
Ayo.
Umeconfirm? Aya, mpe ya mwisho sasa. Hiyo iko na 66 books.
Naijua.
Iko na 66, unaijua sawa? Ehe. Lakini mpe Qur'ani sasa. Mpe Qur'ani baruani. Ina sura ngapi? Ina sura ngapi? Hiyo hiyo kubwa mnasema inakaa kama logbook ya nini ya gari ya SGR. Ina vitabu, ina sura ngapi?
Iko na sura 114.
114. Ina vitabu vingapi?
114.
Hiyo ni sura 114. Ina vitabu 30. Mpe ya pili. Ina sura ngapi?
Hii nayo iko na 114.
114.
Yeah.
Hii ingine iko na 114.
Yeah.
Hii iko na 114. Hii iko na 30 books. Na ingine iko na 30 books. Mpe ingine hiyo ndogo hiyo. Hiyo ni Qur'ani bado. Ina sura ngapi? Muonyeshe. Aha. Brother, iko na ngapi? Muhammad hata unaweza muongeza na hiyo pia. Aone zote tukiweka hapo kwa meza ziko uniform. Brother, umeona hii ni ndogo, si ndio? Iko na sura ngapi?
Ni 114.
114.
Yeah.
Ya kwanza 114, ya pili 114, ya tatu 114, ya nne ndio hii hapa inafunguliwa ni 114.
Yeah.
Lakini ingine iko na 73, ingine iko na 78, ingine iko na 66. Swali narudisha kwako kutangana vile umeniuliza. Kitabu cha Nyasaye ni shili yena.
Ishitabo sha Nyasaye choboleremo isanurebererwa kwanza ta.
Ndio.
Linda mbere. Shino shosi shili 114.
Ni 114.
Yeah.
Na ni Qur'ani. Qur'ani zote ziko na 114.
Yeah.
Hakuna yenye imepita ingine, sawa? Na ingine iko na 73 books. Ingine iko na 78 books. Ingine iko na 66 books, sawa? Na zote ni Biblia. Na zimetoka kwa Mungu. Lakini Qur'ani pia vile vile imetoka kwa Mungu. Zote ziko na 114 114 114. Swali narudisha kwako. Kwa hizi vitabu zote gani kimetoka kwa Mungu?
Sasa
Saa 11:30.
hiyo swali ilikuwa lako, ungenijibu kwa maana niliuliza ni kitabu gani kilitoka kwa Mungu.
Ndio.
Jambo la kwanza.
Haya sawa. Ehe.
Jambo la pili umenifunulia. Sasa hapa ndio nilikuwa nataka kuambia hii kitabu ya 72 books hiyo nimeipata imeandikwa.
Sawa.
Ya pili ile ya 30, ya
63, 66 umepata,
66 books hiyo nimeipitia mara, hata hiyo ya 72 books nimeshaipitia mahali.
umeipitia. Asafi kabisa.
So swali langu nilikuwa nataka wewe unipatie ni gani ya Mungu.
Gani ya Mungu? Haya, Engineer Amidris. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kakaangu, unaweza kaa chini kwa sababu ukisimama huenda ukakimbia, na maiki hiyo ni pesa nyingi, utatupa kazi ya kukukimbiza, lakini ukitulia hivyo tuna uhakika kwamba upo tena, huna wasiwasi. Jamaa yangu amenikaribisha kwa Ukristo, inna lillahi. Haya, ameuliza swali ndugu yetu, tena kwa njia ambayo mi naona ni sahihi, japo lugha aliyotumia wanaelewana na Saidi, lakini anataka kuvijua vitabu viwili ambavyo viko juu ya meza. Hivi vitabu viwili, kati ya hivi viwili Lazima kuna kimoja cha Mungu na kingine atatuambia yeye. Lakini kwa ufupi tu, mimi nataka jibu hili atoe mwenyewe. Mimi nilitege tu kisha anijibu. Hebu Qur'ani sura ya 56 aya yake nianzia 77. 56 77 Qur'ani.
Inasema 56:77.
Twende.
Qur'anul Karim
Aha.
inasema
Sura ya 56 aya yake ya 77.
Ba'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Bila shaka hiki mnachosomewa
Ehe. Hiki tunachosomewa bimaana Qur'ani
ni kitabu kilichokusanya
Ehe.
kila yanayohitajiwa na chenye heshima,
Endelea. Asante sana, endelea.
kilichotolewa katika hicho kitabu kilichohifadhiwa kweli kweli, yani Lahul Mahfudh.
Safi. Ehe. Na endelea.
Inaendelea ikisema hapana akigusaye ila waliotakaswa na mabaya.
Safi. Ehe. Na endelea.
Ni uteremsho unaotoka kwa Mola wa ulimwengu,
Rudia tena wewe unipe raha basi.
ni uteremsho unaotoka kwa Mola wa walimwengu.
Safi. Hebu mpe kikango. Wewe anaitwa nani? Joseph. Kidogo tu kwa sababu nafanya research, mwachie kijana. Rama, kuna mahali hujanigonga vile nataka tupagonge. Turudie tena hiyo aya. Hebu nenda 88, 89, malizia sasa. Ehe. Safi.
Basi ni raha kubwa na manukato mazuri.
Ndio. Wewe sura ya 56 aya yake 77. Twende hapo.
Mwalimu umeniambia 89.
Turudi sasa haraka haraka, rudi haraka haraka.
Kwa vizuri jenzi.
Kuna mahali hujapita vile nataka upite.
Bila shaka hiki mnachosomewa ni kitabu kilichokusanyika kila yanayohitajiwa,
Safi. Ehe. Safi. Japo sio kukusanyika, twende hivyo hivyo.
kila yanayohitajiwa na chenye heshima, kilichotolewa katika hicho kitabu kilichohifadhiwa kweli kweli, yani Lahul Mahfudh.
Twende. Ehe. Safi. Asante. Naam. Teremka.
Hapana akigusaye ila waliotakaswa na mabaya.
Ehe. Maliza sasa.
Ni uteremsho unaotoka kwa Mola wa walimwengu.
Ehe. Naam.
Je,
Mpe sasa. Tumesikia Qur'ani kwamba ni uteremsho.
Yeah.
Uteremsho huu unatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hiyo ni ushahidi wa kutosha kwamba Qur'ani ni maneno yaliyotoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Asante sana. Hebu mpe sasa hiyo Wakorinto wa kwanza 1:25. Twende katika maeneo hayo. Wakorinto wa kwanza 1:25. Kisha jibu unipe wewe. Mimi leo sina tabu. Wewe mwenyewe utaangalia kipi katika vitabu hivyo kilichotoka kwa Mungu. Inasemaje?
kwa sababu upumbavu wa Mungu, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Aha. Rudia tena. Aha. Ndio. Maliza. Ehe. Mpe sasa. Maneno haya yanasomwa katika kitabu gani?
Imesomwa katika Wakorintho wa kwanza 1 hadi mstari wa 25.
1:25.
Yes.
Kitabu cha Biblia kinashuhudia nini katika andiko hilo?
Hapa nimesema aje? Ati
Ati usiweke kwa sababu haiko.
haiko.
Usiweke ati, Isome vile iko.
Hebu
Inasemaje?
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Nini? Ehe. Safi. Ndio. Mpe sasa. Yamesoma maneno hayo kupitia kitabu gani?
Biblia
Inasemaje katika andiko hilo?
imesema udhaifu wa Mungu, ukumbavu wa Mungu unazidi.
Ndio. Ehe. Ndio. Mimi sijui, irudiwe tena.
Ati ukumbavu wa Mungu unazidi nini?
Ati usiweke.
Nisiweke
Haijawekwa hapo, usiweke. Hebu rudia ile andiko. Ati haijawekwa. Nataka utoe majibu mwenyewe kati ya hivi vitabu viwili, kipi cha Mungu? Twende.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu.
Nini? Mpe kwanza. Kwa sababu nini?
upumbavu wa Mungu.
Unaamini Mungu mpumbavu?
Mungu si mpumbavu.
Kabisa.
Mungu si mpumbavu.
Mpe sasa huyo aendelee. Twende.
Sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Ndio. Uko na nini? Maliza. Mpe. Kumbe Mungu ni
Mungu si mpumbavu. Mungu hana udhaifu.
Mungu hana udhaifu.
Yeah.
Lakini Biblia inaripoti hili fundisho tuchukue, tuwafundishe watu kwamba Mungu ni nani?
Ati Mungu ni mpumbavu?
Ati usiweke. Ati usiweke.
Mungu si mpumbavu.
Mungu si mpumbavu.
Yeah.
Kwa hiyo kati ya maneno yaliyotoka kwa Mungu na kitabu kinachosema Mungu ni mpumbavu, kipi cha Mungu?
Yeah. Hebu soma hiyo kitabu vizuri.
Hebu soma vizuri. Mpe hiyo, hajaisikia. Hapo huwezi kuyapata hayo mpaka uje katika madrasa ya Nabii Muhammad sallallahu. Hapa ndio mambo wazi, hakuna kuficha. Rudia tena.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu.
Safi.
Tulia bro.
Nani anawashwa? Nani anawashwa? Nimpe ili awashwe zaidi.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Ndio. Ndio. Twende. Mpe sasa haya maneno ya kweli.
Haya maneno amesema ati udhaifu wa Mungu, udhaifu wa Mungu uko na hekima kuliko
Ati usiweke. Ndio. Kuliko mwanadamu.
mwanadamu.
Na nini tena?
Na udhaifu wake.
Na nini tena?
Upumbavu wake Wa Mungu.
Nani? Kwa hiyo Mungu ni
Mungu si mpumbavu.
Hayo maneno yako kwenye kitabu gani?
Iko katika Biblia.
Kati ya Qur'ani inasema imetoka kwa Mungu na kitabu kinachomdhalilisha Mungu kwa kumuita mpumbavu, kipi cha Mungu?
Yeah. Haya. Kipi cha Mungu? Hiyo yote inasimamia wapi?
Asijui. Nakuuliza wewe.
Hiyo yote imesimamia Mungu.
Kuna kitabu kinasema Mungu ni nani?
Ni mpumbavu.
Huyo Mungu si ndio ameteremsha hicho kitabu? Kisha mwenyewe anajiita nani?
Ati mpumbavu.
Eti usiweke. Eti nani?
Mpumbavu.
Ni kweli?
Si mpumbavu.
Si mpumbavu.
Yeah.
Na Qur'ani inasema ni maneno ya nani?
Ya Mungu.
Na Biblia inamuita Mungu nani?
Inamuita mpumbavu.
Kipi kitabu cha Mungu katika hivyo viwili?
Sasa nataka kuuliza hapo.
Au siulize ujibu sasa.
Nauliza hapo. Kati ya haya maandiko nataka kujua ni wangapi waliandika.
Ndio. Sijui.
Basi.
Akaa na maiki. Wewe tuambie ni wangapi wameandika. Au siache maiki, ni wangapi wameandika? Anasemaje? Mpe huyo sasa. Rudisha sasa Qur'ani. Hebu nipigie Qur'ani. Sikiliza tu vizuri. Sikiliza vizuri nikuonyeshe kitu. Sura ya 3, sura ya 3 msemaji wangu, aya yake 45. Twende haraka haraka.
Inasema baada rajim.
Nikuonyeshe kitu. Ndio.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Ndio. Safi. Ndio. Hebu mpe sasa. Hiyo ni Qur'ani, sio?
Yes.
Inamtaja mama mtukufu ama mtakatifu kwa jina lake nani?
Mungu.
Kuna mama anatajwa anaitwa nani hapa?
Anaitwa Maria.
Mariamu si ndio aliyemzaa Yesu?
Yes.
Asante, sikiliza vizuri. Harakisha mwendo huo. Twende, mpe asome.
Kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake, la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Asante sana. Ndio. Teremka. Shuka kabisa.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera.
Nani? Na twende. Mpe sasa. Umesikia kitu hicho?
Yes.
Kwa mujibu wa Qur'ani inasema Yesu ni mwenye heshima duniani na akhera, si ni kweli?
Yeah. Yeah.
Kwa imani yako wewe, maneno haya ya Qur'ani ni kweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Kwamba Yesu ako na heshima
Yesu ako na heshima Na duniani na mbingu.
duniani na wapi? Kwa hiyo haya ni maneno ya kweli.
Yeah.
Yako ndani ya kitabu gani?
Ako Qur'an.
Asante sana. Mpe sasa huyo baba we. Nakwenda katika maeneo mengine, Galatia 3:13. Galatia 3:13.
Inasema
Ikiwa Qur'ani inampa heshima Nabii Isa kwamba yeye ako na heshima duniani na akhera, kijana wangu kasema ako sahihi, Qur'ani iko sahihi. Sikiliza Biblia sasa.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Safi. Mpe sasa. Akitajwa Kristo nani?
Ni Yesu.
Kwa hiyo kumbe Yesu amewakomboa watu katika laana ya nini?
Ya Torati.
Kumbe Taurati ni nini?
Laana ya Torati ni ile laana ya ukoo, laana ya jamii, ya laana ya dunia.
Asante, lakini ya jamii. Lakini Kristo amewakomboa nyinyi katika laana ya nini?
Ametukomboa sisi kutoka kwa laana ya ukoo.
Sio ukoo. Rudia tena, ukoo wewe ndio unaweka hapo. Rudia tena.
Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa alifanywa laana, alifanywa laana kwa ajili yetu,
Twende. Kwa kuwa Yesu safi, maliza
maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
nini? Mpe sasa. Kristo ametukomboa katika laana ya Taurati, maana imeandikwa, amelaaniwa aliyowekwa juu ya nini?
Ya mti.
Yesu kawekwa juu ya mti.
Yesu aliwekwa juu ya mti
Kwa mujibu wa Biblia akafanyeje?
akalaaniwa.
Asante sana. Qur'ani inasema Yesu ni mwenye heshima hapa duniani na wapi?
Na mbingu.
Na Biblia inasema Yesu kafanyeje?
Akawekwa juu ya mti akalaaniwa.
Kafanyeje? Hebu nipe katika hizo mbili, kipi cha Mungu?
Kipi cha Mungu? Si Yesu ni haya amesema vizuri. Atiaje? Soma Mathayo.
Kabla ya Mathayo, hapa Biblia inasema Yesu kafanyeje?
Akalaaniwa.
Wewe unakubali Yesu kalaaniwa?
Hapana.
Hukubali. Waislamu takbir. Lakini Qur'ani inampa heshima kwamba Yesu ako na heshima ndani ya dunia tunayoishi na akhera ako na nini?
Na heshima.
Kwa hiyo Qur'ani imemsifu ama imemlaani?
Haijamlaani.
Biblia imemfanyaje?
Imesema alaaniwe mtu.
Kipi cha Mungu katika hivyo viwili?
Amesema, sikiza vizuri.
Nakuja
Amesema vizuri, alaaniwe mtu anayeandikwa juu ya nini?
Alaaniwe na nani?
Na Yesu.
Hebu mpe tesa huyo. We 22 21 Kumbukumbu la Taurati. Qur'ani inakuja kuweka mambo wazi. Kama kuna mtu amewekwa katika mahali pake katika Qur'ani ni manabii pamoja na Nabii Isa ibn Maryam. Inampa heshima hapa duniani. Biblia inatangaza wazi kwamba jamaa huyu vile mnamuona kalaaniwa. Allah anasemaje? Anasemaje? Hebu nisomee hiyo Qur'ani. Hapana, hiyo hiyo 22, 21, 22 Kumbukumbu la Taurati. Twende.
Akiwa mtu ametenda dhambi pasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Aha, safi. Twende. Kwa nini? Safi. Kwani mpe sasa. Kwa mujibu wa Biblia, aliyetundikwa msalabani ako na laana ya nini? Ya nani?
Ya Mungu.
Asante sana. Qur'ani inampa heshima Nabii Isa kwamba ako na heshima ndani ya dunia na wapi?
Na mbinguni.
Na mbinguni. Biblia inasema kafanyeje?
Biblia imesema alaaniwe.
Nani katika hivyo vitabu viwili kipi cha Mungu? Jasho makwapani inatoka. Katika hivyo vitabu viwili sasa, hiki kinachompa heshima Nabii Isa ama Yesu na hiki kinamkosea heshima, kipi cha Mungu?
Biblia ni kitabu ya Mungu.
Andiko.
Yeah.
Andiko gani? Biblia ni kitabu cha Mungu, andiko.
Yes.
Tusome wapi?
Unataka tusome
Mahali pameandikwa Biblia kitabu cha Mungu.
Kama ni kingekuwa cha Mungu tungekisoma hapa.
Tunakisoma kwa sababu hata magazeti si hapo. Si tunayasoma ya Mungu.
Ya, magazeti ni ya Mungu.
Magazeti ni ya Mungu.
Magazeti si ya Mungu.
Asante sana. Sio kila kinachosoma ni cha Mungu. Hapana. Wapi imeandikwa kwa Biblia kitabu cha Mungu?
Sasa
Mfano kakangu, nikupe mfano mfupi tu. Hebu mpe huyo 11:1 Qur'ani. 11:1 Surati Hud.
Inasema mwalimu, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio. 11:1, nitengenezee mazingira.
11:1 inasema, lakini
Moja Qur'ani, twende. Sura ya 11 aya yake ya kwanza.
11:1.
Moja. Rama leo turungi ya jioni, twende sasa.
Mimi Kiswahili mwalimu. Alif Lam Ra.
Twende.
Hiki ni kitabu ambacho aya zake zimetengenezwa vizuri kisha zikapambanuliwa vyema kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ehe. Safi. Safi. Mpe. Kitabu gani hicho kina jinadi kwamba kimetoka kwa nani?
Anasema hajasikia.
Arudia tena.
Wacha nimpe raha.
Mpe radha.
Alif Lam Ra.
Safi.
Hiki ni kitabu ambacho aya zake zimetengenezwa vizuri kisha zikapambanuliwa vyema kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ehe. Safi. Asante. Kisha twende. Mpe sasa. Kumbe Qur'ani inatoka kwa nani? Kwa nani?
Kwa Mungu.
Asante. Biblia inatoka kwa nani?
Biblia nayo imetoka kwa Mungu.
Andiko.
Sasa niko hapa.
Sasa usizungumze mambo ya saa zote mbovu hapo. Hebu twende sasa kwa andiko, iseme Biblia imetoka kwa nani?
Mungu.
Aya, andiko gani?
Unataka andiko?
Hiyo ndio ninachokuomba mimi kwako.
Sasa niko hapa.
Au kwa hapo. Haya.
Huyu amesema imetoka wapi?
Nani kasema?
Imeandikwa.
Nani kasema?
Imeandikwa.
Nani kasema?
Imeandikwa.
Imetoka wapi?
Kwa Mungu.
Asante. Na wewe iandikwe Biblia imetoka kwa Mungu.
Sasa ndio niliuliza swali.
Usiulize sasa, kwa sababu vitabu ni vingapi tunatetea hapo?
Vitabu viwili.
Kimoja kimejitetea kinatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Tunangoja cha pili kijitetee kinatoka kwa nani?
Na sasa unaweza somaje kitu yenye haiwezi jitetea?
Sasa hiyo ndio swali.
Yeah.
Yawezekanaje uchukue elimu kwa kitabu ambacho hakiwezi fanyeje? Kujitetea.
Yes.
Qur'ani imejitetea kwamba inatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Biblia nayo jitetea imetoka kwa Mungu.
So ndio nilikuwa swali langu ni je, utatoaje kitabu yenye sio ya Mungu ukileta kufundisha watu?
Ndio. Hicho si tunakifanya kukifundisha wewe, mpe hiyo. Hebu twende katika dibaji yake. Harakisha mkono. Na dakika ngapi? Dibaji ya Biblia. Tunakisoma hapo kwa maana moja tu. Dibaji ya Biblia, harakisha. Nisikilize vizuri. Dibaji ya Biblia, Rama yuko hapo. Leo Rama utoke hapa mpaka kuadhiniwe Ishai ndio upate nafasi ya kuondoka. Twende dibaji haraka haraka.
Hiyo kazi yenyewe Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Mpaka Ishai, ndio. Safi.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Asante.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Yehova Mwenyezi Mungu.
ndio, Naam. ndio au Mpe. Watu walifanyaje?
Yes.
Watu walifanya nini?
Watu walisema ya kwamba hiyo imetokea.
ndio
Ne katika kutokea wakasema hiyo ni jini kipaji.
Jamani, hebu rudia tena kaka, hakuna mahali umepita, sio? Umekuja moja kwa moja, maana ukipitia njia karibu Iriobangi utatusumbua. Rudia tena hiyo.
Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Safi.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Safi.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Yehova Mwenyezi Mungu.
ndio, ndio Mpe. Watu walikaa chini wakafanyeje?
Wakafikiria.
Wanafikiria jina la nani?
La Mungu.
Kwa hiyo kitabu hicho kama watu wanakaa kulifikiria jina la Mungu, je, kitabu hicho Mungu kasahau jina lake?
Hawezi sahau jina lake.
Lakini hiyo, subiri sasa.
Unaweza sahau jina lake?
Siwezi. Kwa hiyo kumbe jina la Mungu watu walikaa chini wakafanyeje?
Wakafikiria.
Mpe sasa. Twende sasa. Twende mwendo mdundo inasemaje?
Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo.
Safi. ndio, Twende.
Pia maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali, ilikuwa lazima yafikiriwe tena.
na safi twende, Mpe sasa. Watu wanakaa chini tena kufikiria nini?
Kufikiria jina la Mungu.
Na kufikiria nini tena?
Wafikirie vile wataliandika.
Na kufikiria nini tena?
Jina maalum. Jina maalum.
Watu ndio waliokaa chini.
Walikaa chini.
Mpe amalize sasa, tumalize kazi. Malizia kazi, twende.
Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana, Kwa sababu yako majina zaidi ya 3500.
Sana. Endelea. Ndio.
Tena jina la kitabu chenyewe, jina la kitabu chenyewe, jina la kitabu chenyewe lilifikiriwa.
Ndio. Jina la nini? Rudia mara ya mwisho. Ehe. Maliza. Mpe. Jina la kitabu chenyewe lilifikiriwa.
Lilifikiriwa. Yes.
Kitakuwa cha Mungu hicho? Kaa na maiki. Ikiwa watu wanakaa chini, tena hatuwezi jua, labda ni watu wako jaba ama huenda wamepita mahali wanakaa chini wanafikiria jina la kitabu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe hakuwa anajua kwamba kitabu nikikileta duniani kitaitwa jina gani mpaka watu wakae chini.
Wetu huwezi kaa chini. Huwezi kaa chini kufikiria kile chenye Mungu ataumba.
Namaliza kazi, namaliza kazi.
Maliza.
Sura ya 36 sasa. Aya yake ya pili nishuke mie. 36 aya ya pili, msikize Mungu kupitia Qur'ani Allah anasema nini katika maeneo hayo. Twende babangu. 36, wewe anzia moja unipe raha, mbili fukia tuondoke.
Yasin,
Ehe. Inasemaje?
na hapa kwa hii Qur'ani, Yasin, na hapa kwa hii Qur'ani
Rudia tena. Ehe. Mpe. Kwa hiyo Qur'ani inajitambua kwa jina, inaitwaje?
Ana hapa kwa ajili ya Qur'ani.
Sio kwa ajili ya Qur'ani.
Ana hapa
Kwa nini? Kwa Qur'ani.
kwa Qur'ani.
Kwa hiyo Qur'ani inajitambua inaitwaje?
Qur'ani.
Lakini Biblia watu walikaa chini wakafanyeje?
Wakaandika.
Itakuwa ya Mungu?
Haiwezi kuwa ya Mungu.
Waislamu takbir. Wewe njoo, wewe subiri hapo hapo.
Swali.
Subiri, subiri hapo hapo.
Ngoja.
Subiri, kuna lugha hapa.
Ngoja.
Lugha ya nyumbani, mimi nazungumza Kiswahili.
Siwezi kaa.
Kuna yule atazungumza lugha ya nyumbani. Wabillahi tawfik.
Siwezi kaa. Nataka kuhubiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa leo kumuwanga oriye bwana oli mulamu manye bawanga bakusiria abandu umbwa mwitu mwigunia no babola mbu imbusi
Ndio mulamu kabisa. Shemanyire tawe shichira miaka echo shindaliho ta.
swaliyo tawe
Nana aundi wo ubekho feedback.
yani ko khweresanga historia khuloberanga bawanga banga ni bajanja sana babukulanga umbwa mwitu niwakusiria abandu babola mbu imbusi bwana.
Yes.
Wewe muwanga wezirano nderebo wakharebana lakini bwatoto bwene wakhanyola, si ndio? Sio wakhanyola.
Watoto buli ano
Kidogo kidogo kidogo. Waislamu tafadhali, naombeni radhi, unajua nimeingia tu, tafadhali mtaniwa radhi eh? Waislamu mtaniwa radhi, si ndio? Tafadhali naombeni, alafu hapo walimu wangu tafadhali. Waislamu naombeni mniwie radhi. Unajua mimi nina ugonjwa, nikipata mtu wa nyumbani kidogo niguze kinyumbani ama vipi? Nikizungumza kinyumbani kidogo labda tunaweza elewana. Watoto wakanyola nombo shiri kunyola.
shiri khunyola tawe.
Shichira shi.
Shichira shinani mubwongo bwanje buno onyala khutsia khwenda shitabo shindi okhurura mwiluka washirera ano khwasoma shilali sha Nyasaye
Ni shina. Nano shiri ena shina sha Nyasaye.
tawe. Mbula lano baborere mbu
Shibabolere.
yani indakano ni ligazeti shina bwene ulira kholo shina khusomanga ano likhale kama ligazeti
Kulobera kusoma ngano kumanye kwe umanye mbwe shitabo shene shiri sha Nyasaye tawe.
shili sha Nyasaye tawe. Yohe shichira shina shitsa khusomwana.
Kusomanga kulobera mbwe wo mwene umanye mbwe shikulobera shishiri sha Nyasaye tawe. Waislamu kidogo. Yani ameuliza inakuwaje kama Biblia sio ya Mungu tunaiweka hapo? Nikamjibu tunaiweka hapo ili tumsomee yeye afahamu ya kwamba si ya nani. Kama tungeweka hapo hiyo Biblia angesema hey, Biblia mmeficha na ni Biblia ni kitabu cha Mungu, kwa maana tumeweka hapo ili isomwe asijue ni ya nani, ya Mungu, si ndio? Ndugu yangu, umesema unaitwa nani?
Enangwa Daniel Musimbi.
Daniel Msimbi. Waislamu mko hapo kidogo, naomba msongee hivi. Alafu Waislamu naombeni mpatiane viti hapo. Kuna Wakristo wawili wamesimama. Naombeni vijana wawili patiane viti hapo. Kuna kitu nataka kukifanya sasa hivi. Changamkeni tafadhali. Vijana wawili chap chap. Viti pale. Daniel, sima kaa tu hapo kwenye kiti yako, nataka nikuonyeshe kitu. Nataka utoke hapo kama umeelewa ni kitu gani kinachoijiri.
Weka hapo. Au mwingine akae pande hii. Rasta pale, rudi pande hii. Joe. Kaa pande hiyo mwingine. Rasta anapenda sana niwe Mkristo. Huyo nani anaitwa nani? Karudi sehemu yako nani? Unaitwa nani wewe? Na maiki yako rudi tu hapo. Rudi sehemu yako. Rasta kaa chini. Wangapi wanasema Biblia ni ya Mungu? Mkono juu. Joseph Majoni, sijauliza. Nimeuliza maiki sijasema pewa maiki. Nimeuliza wangapi wanasema Biblia ni ya Mungu. Jamani, tulieni, mwacheni huyo. Narudi tena. Wangapi wanasema Biblia ni ya Mungu? Asante, teremsheni. Hapo kwa meza ni mmoja tu ameinua mkono akasema Biblia ni ya Mungu. Hao wengine wote hawajaamini Biblia ni ya Mungu. Unaona? Waislamu takbiri. Hao wengine wote, Rasta peke yake na wewe aliyoshika maiki na wengine wako nje ndio wanasema Biblia ni ya Mungu. Hao wengine kumbe wanadai Biblia ni ya Mungu, kumbe si ya Mungu. Umesema unaitwa nani ndugu yangu wa maiki?
Naitwa Daniel Msimbi Osanya.
Daniel Msimbi. Daniel Msimbi, hao wengine waliokaa hapo wote ni Wakristo. Washakana kwamba Biblia si ya Mungu. Kitabu, ngoja kwanza. Kama wangesema ni Biblia ni ya Mungu, wangeinua mkono. Sawa? Uliona wakiinua mkono?
Swali ni
Ngoja, uliona wakiinua mkono?
wajainua mikono lakini walikuwa wanaomba mic.
Asante, tulia. Tulia. Kuomba maiki,
Nendulie. Cha swali.
swali ya ngende hii. Kama Biblia ni ya Mungu, je, inajitambua ndani kama Biblia?
Inaweza jitambua.
Inaweza jitambua?
Inaweza jitambua.
Mwalimu wangu, naomba Qur'ani funga zote weka pembeni. Funga yote. Na wote wanaomba maiki, leo swali liko hapo. Naomba maiki, naomba maiki. Kanisani unapata maiki, unapenda maiki, unafikiri lollipop. Wangapi wanatambua Biblia ni kitabu cha Mungu? Sasa unaona? Unaomba maiki ya nini? Waislamu takbiri. Takbiri. Qur'ani 285. Sasa mnakuja kutusumbua hapa, kumbe wewe Geoffrey umeona? Biblia si ya Mungu. Waislamu takbiri. Sikiliza Qur'ani, kitabu cha Mungu. Tulia wewe, nitakunyorosha hapo. Piga mwalimu wangu twende. Wewe mimi Joseph nitakupa knockout tafadhali, nitakunyima mic na siku zile niko hapo utashika mic, utakaa huko nje.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Tafadhali mic kama haijafika kwako siongee. Hao wengine mbona umetulia? Mbona umetulia? Mbona unawashwa sana? Piga mwalimu wangu twende. Ngoja kwanza. Tulia kwanza. Nisomee Biblia. Wachana naye. Soma Qur'an. Nilikuwa nataka kumkanyaga lakini mwachie tu.
Mwezi huo mlioambiwa mfunge
Mwezi huo mliambiwa mfunge.
ni mwezi wa Ramadhani
Mpe. Waislamu tuliambiwa tufunge mwezi gani?
Wa Ramadhani.
Asante, tulirudisha mic. Sikiliza kitabu cha Mungu hicho. Sikiliza.
ambao imeteremshwa katika mwezi huo hii Qur'ani.
Hii Qur'an mpe. Hiyo mwezi huo imeteremsha kitabu gani?
Qur'an.
Waislamu takbiri. Kama Biblia ni kitabu cha Mungu, naomba andiko ndani ya Biblia kwanza ijitambue kama Biblia, alafu mtu ambie iliteremka mwezi gani. Mpe Joseph Mike. Ngoja kwanza. Kaa na Mike. Kaa na Mike wewe. Umesikia swali langu? Umesikia?
Swali lako.
Nimeomba na linakuja kwa hao wanaomba Mike, utasikiliza. Swali langu ni ya kwamba kama Biblia ni kitabu cha, sitaki kukuza kwa Qur'ani. Nataka kwa Biblia. Qur'ani wekeni pembeni. Biblia kama ni kitabu cha Mungu, waniambie ama watujibu. Biblia ijitambue, alafu watuambie ilishuka mwezi gani. Mpe mwalimu wangu maiki. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Takbiri.
Allahu Akbar.
Mimi nilikuwa huko kanisani. Huu mambo ya hivi kadabla kadabla siwezi. Biblia yenyewe ijitambui, ijielewi, alafu ijijui yenyewe, unasema kitabu cha Mungu. Biblia yenyewe inatukana Mungu, ina matusi tele, alafu unasema kitabu cha Mungu. Waislamu inaweza kuwa kitabu cha Mungu hicho? Kitabu cha Mungu kinaweza kumtukana Mungu?
Kitabu cha Mungu kinaweza kukosa hakijielewi. Alafu unakuja acha tulia wewe. Tulia. Tulia. Biblia yenyewe kwanza. Waislamu kwanza tujuane kwa ishara ya mkono.
Second Peter 1 1:20.
Second Peter 1:120.
1:20, not 1 1.
Oh, 120.
Yeah. 1, yani Second Peter,
Siongee tu, zungumza Kiswahili ama inakulemea.
second, yani Petro wa kwanza mstari wa kwanza hadi 20.
Petro wa kwanza. Ehe. Ehe. Ah, yani somo kuanzia 1 mpaka 20.
Hapana, ni mstari wa 20.
1:20. 1:20, si ndio?
Ashaenda chuo.
Oh. Ashaenda chuo, haya twende.
Maandiko siyo yake.
Sio yake, ndio, acha imkoroge kwanza. Mimi najua, ona fikiri nilikuwa naona.
Kijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Ehe. Ndio.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Ndio. Bali nini? Mpe. Ndio nini?
Hiyo maandiko inasema ya kwamba wanadamu walipopokea hilo neno katika mioyo zao.
Tulia kwanza. Unakumbuka nimeuliza nini?
Tunaenda huko.
Ngoja kwanza, unajibu nini? Unajua unajibu kitu gani?
Najibu kitabu cha Mungu kinaitwaje?
Kinaitwaje? Kinaitwa nini?
Korani. Sasa ndio tuko hapo.
Jibu swali langu, nimeuliza nini?
Umeuliza neno, umeuliza kitabu.
Mpe mic. Si unaona sasa? Unaona sasa? Mwalimu wangu, funga Qur'ani zote. Funga Qur'ani, weka pembeni. Funga Qur'ani, weka pembeni zote. Mpe mwalimu wake. Kocha wake mpe. Josefu, unajua nakuheshimu sana, wewe ni mwalimu mzuri.
Nipo. Hata mimi nakuheshimu.
Na wewe kwa elimu yako mimi sioni kama naweza ifikia.
Ndio. Hata mimi hapa sijakaa miaka mingi kukuliko.
Asante.
Ndio.
Nafikiri umeelewa swali lile niliuliza.
Nimeelewa vizuri sana.
Niliuliza nini?
Uliuliza Biblia inaweza ikajisimamisha iseme ni kitabu cha Mungu.
Kusimamisha ndio umesema.
Haya.
Nimesema Biblia kama kitabu cha Mungu.
Ndio.
Kwanza ijitambue ndani kama jina Biblia.
Aha.
Kwanza. Pili, tujue ilishuka mwezi gani.
Safi. Sawa.
Ndani ya Biblia.
Ndani ya Biblia. Sasa kwanza nianzie waraka wa Timotheo. Safi. Tuko pamoja, waraka wa pili wa Timotheo 3:15, twende kule.
Niko tu hapa hapa, mimi sijaona. 3:15, twende. Twende. Tena ngoje hapo. Nafikiri nikiuliza sikuwa sijui. Twende ndio wewe muanga. Ndio nimeenda kwa mwalimu wako, sikiliza majibu.
Inasema 3:12. Inasema
Inasemaje?
na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu.
Ya kuwa nini?
Timotheo anaambiwa kuwa tangu utotoni umeyajua maandiko matakatifu. Kitabu ambacho ulisimamisha hapa ukasema asomewe kimeandikwa maandiko matakatifu. Kweli si kweli?
Subiri.
Ulisimamisha ukasema Ndio nasema hivi.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Josefu. Josefu. Unajibu swali gani?
Biblia ijitambue ndani. Ndio hii inasema maandiko matakatifu.
Ijitambue ndani. Mimi sikuuliza maandiko, nimeuliza Biblia kama kitabu.
Sawa sawa. Ndio nasema ikiitwa Biblia iitwe maandiko matakatifu. Neno ambalo umesomewa hapa juu, maandiko matakatifu, sawa. Ikakuja hapa ndani, Paulo anaambia Timotheo ya kwamba umejua nini? Maandiko matakatifu.
Mimi sina shida na maandiko matakatifu na ngoja kwanza, si Josefu, nisikilize vizuri.
Good. Kwa hivyo inaweza ikaitwa sawa.
Ukitaka tuende na hiyo mwendo vile unavyokwenda, mimi sijui.
Tuendi hivyo.
Mimi sijauliza, sina shida na maandiko na sina shida na Timotheo. Niliuliza Biblia kama Biblia ni kitabu cha Mungu, nataka nijitambue ndani kama Biblia.
Good. Sasa ndio nimekuambia Biblia haina jina moja.
Bado
Sawa?
rudisha pale.
Haina jina moja.
Basi sawa, rudisha pale, rudisha pale, rudisha.
Ukisikia maandiko matakatifu bado ni hiki kitabu.
Ah, sawa, pale pale. Waislamu takbiri, takbiri.
Allahu
Sijui kama mmeelewa. Ina maana kwamba Biblia haina nini? Haina jina moja, yaani hajitambui ile, haina ijitambui. Jambo la pili, hiyo imekufa cha mende. Jambo la pili, ilishuka wakati gani? Mpa maiki Biblia.
Mambo ya kushuka, uliza maswali hata wewe ukiwekwa kwa mizani unaweza ukajibu. Sikiliza, tulia tulia, ndio nakujibu sasa. Kutoka wakati Adam ameingia duniani, sawa sawa, hadi mwaka wa 90 AD, hiyo miaka yote hiyo Biblia imeshuka tangu Adam hadi Yohana, hadi Yohana wa Ufunuo 90 AD ndio the last book imeandikwa ya Biblia.
Aya, mpe huyo. Aya, aya, sawa. Aya, aya, sawa. Aya, sawa. Aya. Aya, sawa. Aya, sawa, mpe huyo. Waislamu takbiri.
Allah.
Waislamu takbiri.
Allah.
Mpatie mwanga. Mwanga.
Yes.
Umesikia majibu ya mwalimu wako?
Amekujibu.
Amejibu eh? Umejibu liko?
Liko.
Liko. Na unaona sasa vile mnavyopotea.
Hatujapotea, tuko kwa njia.
Mpe huyo. Mpe huyo. 56 Yeremia. Unapotea. Hata unaangalia mwalimu wako. Hawa ndio wachungaji wako kanisani. Ngoja usikilize. Eh? Unasema nini? Una mwalimu? Hebu mpe maiki. Mpe maiki. Wewe mpe maiki. Ati una nini?
Sina mwalimu, niko na Mungu tu.
Waislamu takbiri. Asharuka wote. Amesema sina mwalimu.
Sina mwalimu, ni Mungu tu ndiye ananipea walimu.
Niacheni. Anasema sina mwalimu, mimi niko na Mungu tu.
Sawa. Hii nifundishe, nikufundishe, lakini sina mchungaji.
Aya, aya, patiana hapo. Patiana hapo. Waislamu takbiri. Hapo imeingia ngapi?
Amani ya Mungu iko na mimi kama kawaida.
Unarudia yale ninasema sasa. Nasema hivi, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Sasa wewe asante, iko na mimi.
Asante sio iko na mimi.
Mimi niko na amani ya Mungu, si mimi najua.
Nani anakuambia? Narudia tena. Usitengeneze ubishi.
Wacha niulize swali, wacha niulize swali.
Hebu kwanza, amani ya Mungu iwe pamoja nao.
Unajua siwezi kuambia iwe pia na wewe, sababu Mungu ambaye namuamini wewe umuamini.
Ndio. Hebu mpe sasa huyo.
Sasa wewe siwezi kuambia iwe pia nawe, labda mimi nikwambie amani ya Elohim iwe nawe.
Dakika moja tu. Haya, mpe maiki. Mpe tu maiki. Sawa, nimekuelewa. Mpe maiki. Mungu ninayemwamini wewe humwamini. Na hapo nataka kusoma Qur'ani ambayo imeteremshwa na nani? Na huyo ambaye humwamini, wachana naye. Hebu mpe yule kaka mwisho kule. Tunaenda hivyo, sio? Mmenielewa Waislamu? Kichwa kichwa, akimwaga mboga mimi namwaga nini? Wote wacha tubaki njaa. Kaka unaitwa nani? Yaani amefungua Qur'ani anataka kuuliza swali. Kisha ananiambia live, yule Mungu unamwamini wewe sio mimi ninamwamini. Wakati Mungu ninamwamini ndio ameiteremsha Qur'ani. Hiyo imekufa hivyo. Kaka unaitwa nani?
Mimi naitwa Maina.
Maina. Karibu sana katika mkutano wetu.
Asante.
Swali la leo.
Swali langu liko kwenye Korani,
Ndio.
kwenye kitabu cha Baruani,
Kitabu cha Baruani hamna. Kuna tafsiri ya Baruani.
tafsiri ya Baruani 2:97.
2:97, twende sasa.
Tujue kama ni Mungu wetu, kama tunaamini Mungu mmoja sisi na nyinyi.
Wewe mimi si niko hapa. Unafungua Qur'ani tena. Twende hivyo hivyo. Hukuanza kwa makeke na mimi nikakupa nafasi.
Hivyo hivyo.
2:97.
Sema, aliyekuwa ni adui wa Jibrili, basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani.
Ehe. Safi. Endelea sasa.
Huyo ndio aliyeteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, inayothibitisha aliyokuwa kabla yake, na ni uongofu na bishara njema kwa waumini.
Na safi. Ndiyo baba. Ehe. Hebu mpe kaka mwenye viatu vipi leo. Unasemaje kaka?
Aliyekuwa ni adui wa Malaika Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremsha Korani moyoni mwenye Muhammad.
Ndio. Umemaliza.
Sasa tunataka tujue adui ni nani?
Swali lako. Sio uulize swali, swali lako nani? Swali lako gani?
Swali langu si ndio hili hapa nauliza.
Auliza.
Adui aliyeteremsha Korani ni nani huyo?
Hiyo ndio swali lako.
Hiyo ndio swali langu hilo.
Hai engineer, kuja baba. Mimi nikiwa hapa kaka, sheria na masharti kufuatwa. Yaani ukinyonga kidogo mimi nanyonga zaidi. Engineer, swali limeulizwa, nitoroke wewe, nikutoroke wewe?
Unanyonga na unatoroka.
Kwa sababu leo umekuja na viatu vipya.
Sasa umeshindwa kujibu swali ndio viatu vipi haziko kuongea hapa, ni mdomo unaongea hapa.
Ah, wewe.
Wewe hata usio na wasiwasi. Unaitwa nani?
Jina ni Maina.
Maina, umeuliza swali gani? Sikusikia swali yako.
Swali nimeuliza
Aha.
kwenye Korani inasema aliyeteremsha Korani ni adui wa malaika Jibril.
Ndio. Hapana.
Turudie tusikie vile nani.
Qur'ani inasema aliyeteremsha Qur'ani ni Jibrili ambaye ni Roho Mtakatifu. Mpe maiki.
Isomwe, turudie, isomwe.
Rudia, andiko lililotoa ni 2:97. Kweli?
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Aha. Sema aliyekuwa adui wa Jibrili basi.
basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Aha. Ndio. Mpe maiki. Usipinde ulimi kwa sababu ndo tabia za Wakristo na Wayahudi.
Sijapinda. Mimi
Usipinde ulimi wako.
nanukuu vile imeandikwa, hakuna kitu imepinda, sijaongezea na sijapunguza.
Sema Qur'ani nasema sema aliyekuwa wa Jibrili basi ni yeye aliyeteremsha.
Aliyekuwa ni adui wa malaika Jibril, basi huyo ndiye aliteremsha Korani moyoni mwa Muhammad.
Aha, inamaanisha nini?
Sasa mimi ndio niko hapa nikuulize swali.
Haya, sasa unafaa uulize swali, sio utengeneze false statement ya kwamba aliyekuwa.
Kuna kitu nimetengeneza hapo.
Umetengeneza false statement, umesema ya kwamba adui wa Jibrili ndiye aliteremsha Qur'ani,
False statement nimetengeneza aje hapo? Sasa huyo adui ndio tunataka tujue ni nani huyo.
ambaye ni opposite. So unaona unatengeneza false statement kisha mpe maiki.
Adui ni nani sasa hapo?
Rudia tena aya. Qul man kana aduwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah, aliyekuwa adui wa Jibrili, yoyote atakayefanya ushinde na Jibrili basi ni Jibrili aliyekuteremshia hiyo Qur'ani. Simple Kiswahili, lakini unapinda ulimi. Sema aha,
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani moyoni mwako.
ndio aha. Yaani kama wewe una uadui na Jibrili, basi utambue ya kwamba huyo unamfanyia ushinde ndiye aliteremsha Qur'ani. Mpe maiki. Shida iko wapi hapo?
Anajua hapa hatuna kubishana hapa. Qur'an iko hapa na imeandikwa, maandiko yakaandikwa na yakakauka. Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliteremsha Korani. Korani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, inayothibitisha yaliyokuwa kabla yake na ni uongofu na bishara njema kwa waumini.
Sasa ili tusionekane wajinga na wapumbavu na zuzu na bongolala, sawa sawa.
Sasa hapa mimi nimeongezea maneno yangu ama hivyo ndio imeandikwa na ikakauka hivyo?
Hebu kidogo mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki ili usionekane zuzu na bongolala.
Adui ndiye aliteremsha Korani, na adui mimi najua ni shetani, si mwingine.
Mpe maiki, mpe maiki. Ukijifanya mjinga tutakwenda hivyo hivyo kijingajinga. Rudia hiyo andiko katika tafsiri ya Farsi, anasoma Barwani eh?
Ndio
Ukijifanya zuzu uelewi, umetoa aya tumekufasiria, tumekupa tafsiri, bado unajitia uzuzu na ujinga, basi tutakwenda hivyo hivyo kijingajinga. 2:97 inasemaje?
Mayahudi katika hila zao za kumkataa Mtume Muhammad walimuuliza, malaika gani anayekuletea wahi?
Ndio. Basi kina Abdallah bin Salam walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni nani aliyekuteremshia Qur'ani na wahi? Endelea.
Na baadhi yao wanadai kuwa wanakupinga na wanakikataa kitabu chako kwa kuwa ati wao ni maadui wa Jibril
Ndio. Kwa kuwa hao Mayahudi ni adui wa Jibrili. Endelea.
anayekufikishia hichi kitabu.
Anayekufikishia wewe Muhammad hichi kitabu cha Qur'ani. Endelea.
Basi sema, ewe nabii, uwaambie
Basi sema ewe Muhammad, uambie.
anayekuwa Jibril ni adui wake, basi vile vile huyo ni adui wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Jibril haji na kitabu hichi kwa nafsi yake, bali anakiteremsha kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Na hiyo ndio. Bali bas. Kwa hivyo huyu ni Jibrili anayefanyiwa ushinde na Wayahudi, na Biblia pia inasema hivyo hivyo ya kwamba Mayahudi Ni maadui wa Jibrili.
Kwa hivyo Mayahudi ndio maadui wa Jibrili. Na Mayahudi ndio waliandika Korani basi. Kwa mujibu wa Korani.
Hakuna. Sasa hiyo ni ujinga na bongolala.
Si ni Korani ndio inasema hivyo, si mimi.
Qurani inasema ya kwamba,
Mayahudi ndio waliandika Korani, manake ni maadui wa Jibrili.
nipe hiyo aya inasema Mayahudi waliandika Qurani.
Si tumesoma hapa? Si imeandikwa?
Nipe maiki mwingine aulize swali.
Wacha ni swali fupi.
Na ukija na swali lingine ya kijinga tena next time, hiyo ni last warning.
Swali fupi.
Usikuja na swali ya kijinga hapa.
Quran sura 18:29.
Na usituwestie time.
Wacha swali fupi tu.
Suratul Kahfi 29 inasemaje?
18:29 inasema baada billahi minashaitani rajim. Inasema mwalimu, nasema huu ni ukweli uliotoka kwa Mola wenu, basi anayetaka na amini na anayetaka na akufuru.
Qur'an inasema hii Qur'an ni ukweli imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Aha.
Anayetaka na asiyetaka.
Aamini, akufuru.
Sasa Qur'an iko very clear. Kama unataka uamini, kama hutaki ukufuru. Mbona Muislamu akiokoka anauawa?
Wapi Muislamu akitoka
Mbona ukitoka katika Uislamu na Qur'an nasema yule anataka afanye nini? Aamini, na yule hataki akufuru.
kwanza yule asiyetaka, mpe maiki kwanza.
Mbona ukitoka Uislamu unauawa?
Yoyote anayekufuru Qurani kwanza ni nani? 34 31 Qurani. Kisha twende kwa wale wote wanaotoka katika Uislamu wauawe, unipe aya uisome vizuri, kisha twende kwa Biblia.
34
31 inasemaje?
31.
Aha.
Na wakasema wale waliokufuru, hatutaiamini Qur'ani hii kabisa.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo wale waliokufuru ndio wanasema hawataiamini Qurani, sio Muislamu ambaye ametoka kwa Uislamu akawa Mkristo. Elewa Qurani vizuri eh? Na hamtatufasiria Qurani. Hii Qurani tumesoma kutoka tukiwa miaka 2, tumechapwa duksi viboko, vigongo ina viboko mpaka sasa hivi. Kwa hivyo hamwezi kuja kiwanjani hapa mkawafunza Waislamu Qurani. Qurani ikisema waqulil haqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Inaendelea kusemaje? Rudia tena 18 20 na ngapi? 9. Kwa hivyo Qurani inazungumzia wanaoikufuru kuwa makafiri, sio Waislamu ambao wanaikufuru Qurani. Elewa vizuri eh?
Nasema huu ni ukweli uliotoka kwa Mola wenu, basi anayetaka na amini na anayetaka na kufuru. Hakika tumewaandalia, yani tumewawekea tayari madhali moto.
Endelea.
Mwalimu wangu, hii aya inasema Qur'ani imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu yote anataka Qur'ani aamini. Mtu yote hataki Qur'ani afanye nini? Afanye nini? Akufuru. Mbona Muislamu akikufuru awachane na Qur'ani anauawa? Na Qur'ani iko clear.
Sasa hakuna shida.
Mbona asiwachiwe ile aya inasema?
Hebu Yusuf, nakupata vizuri. Afadhali Qurani inayotupa option, inatuambia mwenye anataka amini, mwenye hataki afanye nini?
Mbona wanauawa?
Asiamini.
Mbona wanauawa?
Lakini Yesu, hebu kidogo. Lakini Yesu alikuja akazungumza kwa mafumbo ili watu wasimuelewe na wasiokoke na wasisamewe na waende motoni. Kweli si kweli?
Swali yangu ni mbona wanauawa?
Nauliza, Yesu
That's my question. Mbona wanauawa? Qur'an nasema wewe uko free kuamini Qur'ani au uko free kuacha Uislamu. Mbona uawe? That's my question.
mpe mic, mpe mic. 4:2 kitabu cha Mariko.
Ngapi mwalimu?
Nimweke sawa. 4:2 kitabu cha Mariko.
Inasema 4:2.
Aha.
Akawafundisha mambo mengi kwa mifano,
Huyu ni Yesu anawafundisha watu wengi kwa mifano. Endelea.
akawaambia katika mafundisho yake, sikilizeni.
Aha. Enda 11. Yesu amekuja kuwadanganya watu na kuwafundisha kwa mifano ili wafanyeje? Endelea.
Akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu,
Aha. Aha. Anawaambia wale wanafunzi 12, mmejaliwa kuijua siri ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
bali kwa wale walio nje
Bali kwa wale walio nje hawa 12,
yote hufanywa kwa mifano,
yote Yesu anafanya kwa mifano na kuongea kwa mifumbo na kwa confuse. Kwa sababu gani?
Ili wakitazama watazame,
Ehe, ili wakitazama watazame, lakini wasione,
wasione, na wakisikia wasikie,
na kusikia wasisikie, wasielewe.
wasielewe,
Yaani Yesu unasema amekuja ili kufa kwa dhambi zako na usamewe dhambi, lakini Yesu anasema amekuja awafundishe kwa mafumbo na wakonfuse ili msielewe, msisamehewe na nini. Endelea.
wasije wakaongoka
Ili msije nyinyi wa Kristo mkaongoka. Endelea.
na kusamehewa.
Na kusamehewa madhambi zenu. Takbiri. Kumbe Yesu amekuja kuwapoteza ili kwanza msiongoke, msisamehewe madhambi yenu na mwende motoni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo aya ya Qur'an.